What's up Sydney?
Haya, 1 2 3, tunaendelea.
Ati nasikia aski maneno. Hey, yo yo. Acha kwanza nipunguze nini.
Wa.
Na utaongeza sauti.
Okay, sawa.
Awolan.
Awo aki sijuangi hizo salamu hata.
Eh, walai. You see this thing is again not niniring. It means now the gum from this other side ishaanza kuwa whatever something it's not doing.
Maybe ulikuwa umeweka the opposite side.
No, and alafu inabaki kwa kifua yangu. Awolan my guys.
Eh, si ngoje.
Hey, yo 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 yo. Unataka kunitengenezea? Hauna mtu?
Zi nataka kuona. Eh,
Okay. I thought like you want to touch my chest and shit. Ama mimi ndo naeka the wrong way. Like
unaweza ukiweka hivi ina repel. Si lazima uweke.
no, but lakini nilikuwa nimeweka in right position walai.
Aya, shika.
Si ati mimi ni bombo hiyo design. Like
Aya, hebu angalia inafaa haifai repel. Inafaa like ivute.
haija repel, swear down. Like my guys, ni Munga. In episode 19. Okay, sawa. Ni Munga.
Ngatiah. Wow.
Tumeanza vibaya. As in, by the way, I feel like today we have a lot of bad luck. So anything ikifanyika katikati ya pod mwelewe tu ni bad luck imetufuata kuanzia tu asubuhi. Wewe umekuwa na anything mbaya? Has your day been
Mm-mm. Siku yangu imekuwa mzuri sana.
imekuwa mzuri mpaka penye hii stuff ya black imepotea ukapanic?
Ah, nilikuwa nimepanic mbaya.
Walai. Sasa mbona una panic na uko na wanaume? Hujaamini penye wanaume wako everything is possible, everything is kila kitu iko under control.
Oh, I fear your gender.
Why you bringing unaleta vitu za kitanda kwa vitu za life situations za kuhandle?
Vitu za kitanda nini simesema
See you fear us because of bed matics or shit. Ama unatuogopea nini?
character.
Oh, okay. But let me tell you this, if a man says he'll do it, he'll do it. If a man says trust him, trust him. If a man says whatever, whatever, just whatever.
Oh, no, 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 no.
Just do as you trust your people, trust your people, by the way.
Muniache venye niko.
Walai.
Oh, trust is
Trust your man. Trust your man. Anyway, umekuwa aje?
Sam.
Wiki yako imekuwa aje?
Imekuwa amazing. Imekuwa poa.
Walai.
Eh,
Mbona unakuwa amazing? What nice has been happening in your life?
nilianza content ingine ya rugby.
Content guy?
Wow.
Are you sure? Are you sure it is like literally okay? No, no, no. Just talk me through.
Unafikiria nini?
No, no, no. Yeah, talk me through. Talk me through the content. Like make me understand you better.
The content ni show.
Nini?
Niseme ni show.
Ni show?
Inaitwa Can Your Players Dance. So basically unatafuta like players wenye wanacheza game and you give them a dance and they dance and we dance together basically.
Oh, rugby. You are a dancer.
Eh, oh yeah, I am a dancer too. Nafanya vitu mingi.
Nini ingine basi kando na hizo mbili? What else? Ama uambie watu you're a fresh out of the whatever graduate nini nini. But then guys, we are so privileged kukuwa na mtu amesoma kati yetu.
I'm a fresh graduate.
Kuwa na msee ameenda shule.
Hujasoma?
Kusoma ni imperative. Kukuwa na msee mwenye amepata degree and all that stuff. How is it by the way? How was the whole process ya kufanya campus na nini? You need to advise watu wako kampo how to maneuver, how to make it.
Ah, bana wewe waishi venye wataishi.
Zi, wewe acha bana.
Waishi venye wataishi.
You are an inspiration to someone. Unaweza kuwa wewe ni inspo kwa msee.
Ngoja mi have a question.
Ask.
Sijakuona kwa picha yenye yoyote umevaa degree ama mi niliona vitu zangu.
Hebu angalia, look on your right.
Eh, si ndio nashangaa mbona unasema ni vitu pekee nimesoma.
See because
Mhm.
wewe umesoma, wewe kubali kwanza umesoma. Kozi yako ilikuwa ya maana by the way. Ulikuwa unafanya nini kampo?
Tunasema kwa sangu kwa maana na ujui ni gani.
I am pretty sure you look to be doing some sophisticated course.
Eh, medical lab.
Sikia tu medical.
Kweli wewe ulikuwa?
Wase kama unajua udem alikuwa msomi na aligraduate, so yeye ni chepe.
Alafu msimind na sweat sana leo bana, sijui nini mbaya. I've also been sick.
Uh-huh.
Anyway, turudi kwa mambo yako ya kusoma. So uka graduate, so ikakuaje?
Hapana, umekuwa mgonjwa wapi kwanza?
Nimekuwa mgonjwa hii wiki manzee, nimekuwa na sijui ni tonsils ama nini. Nilikuwa nasikia uchungu hata nikimeza mate. Ama juu naongeanga sana. I guess they got some remedy to keep me tulia. Hadi sikuvuta ngwai. Imagine. Walai, unajua bila nilikuwa mgonjwa hata siwezi pata na mpaka nasemanga isikuwe ndo time yangu imefika.
Eh, my days. Sasa ukakaa tu hivyo, ukapona.
Manze, without weed, that hey, man.
Na ukapona?
Sasa si I had to take some drugs like medication.
Oh.
Sijui manini nini.
Nyi wanaume before muende hospitali sijui shida inakuwa gani.
We don't trust. Men don't easily trust. Sasa mbona niende kwa mwanaume mwenzangu kitu naweza ji nini? Kitu naweza ji whatever. Lakini so ni ya nilipona.
Mm.
Yeah, wewe wiki yako ikakuwaje? Oh, umeniambia ilikuwa fiti. Oh, nimesahau.
Ulikuwa niambie watu wa campus. Ai, imagine kila mtu anakuanga na maisha yake. Yeye aishi tu venye anaishi.
So do you take advice?
Utamaliza ukimaliza tu.
Do you usually take advice?
Depends
None?
what you're saying. Si lazima ufilter.
Wow.
Like you take some, you leave some.
Okay. Yeah, nakupata.
Mm.
So for instance, if I was to like find myself in a situation where nakupatia advice, juu unanijua, unajua miaka niko nayo, ama unajua mimi ni nani, I'm not that old, your kind of age mates or something, will you listen to my advice?
Mm-hmm. Mm.
Will you like listen to me?
It actually depends na unasema nini. Imagine like ina dependingi tu unasema nini.
Oh, mimi naona nikaa unaweza tu dharau tu, unaona msee tu.
Si, ina depend tu ni nini. Mi hata sionangi kama age ina matter by the way. Kuna mtu wa 20 anaweza kuambia kitu sensible, alafu unisikize mtu wa 40.
Ah, tangu nijue nishaisema kitu sensible.
Gani?
Nishaisema kitu yote ukafeel this guy is making sense manze.
Mm,
Hey, unafikiria sana kwani naongeanga tu upuzi.
ni venye like hatuja socialize hivyo sana.
Sawa, sawa.
Like ile kabisa.
But guys, I'm so sensible. I make a lot of sense. I have even seven senses. In fact,
Ati 7.
my extra two sense is I think a lot. I think for everyone, apparently. Anyway, nataka sasa tuvuke kwa story ingine. Manze, do you get information? How do you get information? How do you watch your news, the updates?
Wow.
Or hata usinijibu.
Mi wala
I'm asking that juu mimi niliona jana kwa habari news ati sijui there's some army officers wenye wali ni mtu mmoja ama waliua msee. So like I want to talk about police brutality. I wanted to talk about it like in depth because I guess this is the second person, the second incident, yeah, form of police brutality. Form of what the fuck ni nini na happen? Wewe niko na behind the scene nyingine inafanya na kwa insecure na huyu nigga ni insecure zaidi.
Unajua kitu tunafanya.
Sawa, sawa. So anyway nilikuwa nasema nilikuwa nasema nini?
Police brutality.
Two incidents. So the first one ilikuwa ya some army officer sijui amefanyia nini mzee. Ameua mzee. I don't know if it's alleged or it's true confirmed. And then the other one ilikuwa ya mapolisi walikuja kwa pool fulani wakatandika wasee mbaya.
Oh, hiyo ya pool play. Hiyo place ya pool
Yeah. What is pool play?
place. I was to say place.
Oh, unaweza kucheza pool.
Okay, sikumalizia hiyo video by the way.
Kwa nini? Huwezi ona wanaume wakichapwa hivi.
Sikuget, like nilisoma headline but akisikuona hiyo video.
Eh. But that is a random thing by the that is a random thing that can happen to anyone. As in wase ubebwa tu wakiwa kwa pool. Si story, ni kitu imehappen in real time nini nini wase ubebwa.
Wa
As in kuna vitu zingine unadhani tu maybe unaona kwa nini ka content or something, but ni vitu watu wa polisi uko na unini.
online.
Or what do you think about police having to whatever, having to beat people up that way?
Oh wow.
Not
It is very unfair. It is very unfair. But na feelingi pia lakini this may be controversial.
as in
People may come at me.
which people? Do you know we are fighting against the police?
Like, yeah, we are fighting.
Like we are only two people, the people versus the nini.
Yeah, but pia kuna point ya kugeneralize. Ni kama kusema all men are dogs.
Woo, woo, woo.
Not all men are dogs. Like but they are
Manze, some are pandas, others are panthers.
You're not the same, manze.
Surely.
Others are tigers, others are lions.
So police generally, like kuna a section of police wenye wamejengea like police generally a bad name, but I wouldn't say like wote ni wabaya.
Oh, yeah. Oh, okay.
Not that I know even any police officer, but most of them in my life, I wouldn't say tumepatana.
You don't know police officers. You don't know. You're lying. You're lying big time. You know why I'm saying you're lying?
Why?
Because I'm sure your exposure is enough to have brought you into contact na polisi. Hata kama ni hizo kwenda mastarehe starehe nini, upate polisi kwa club huko nini nini mjuane. Mapolisi wanakuanga everywhere, especially penye wanawake wako, they are always on civilians. They're trying to hit on ladies, campus ladies and stuff. As in just a normal inaitwaje, mbabas type of situation.
Then I don't get out of then I don't get out often. Oh, na sipendi wa baba.
Ah, walai.
Kiburi yangu haiwezi nikubalisha nikae wa baba. Tutakosana tu bure.
Hey, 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 hey. Someone is saying hapendi wa baba. But I guess the same person anapenda pesa.
Sipendi.
So I don't know how that relates or doesn't relate.
Napenda pesa sana na nitazitafuta, nazitafutanga, nitazitafuta.
Innit? Are you sure? If Mbaba was your last resort to maybe let me call it success, would you choose it?
Wacha nikae hivyo. Aki, wacha nikae hivyo. Siwezi.
Mi naweza sema tu never say never, because it's so bad when you go back to your words. It's so pain, so boring yani.
I don't think so though.
I'm happy for you if that is your mentality.
I don't think so.
I'm really happy for you because niggas need ladies who really know their worth. But if you're just saying this to please maybe the camera, alafu one day uko mbele utajienda manzee unasmailisha mzee fulani hivi na ndevu ya white, nywele ya kifua pia ni ya white, tumbo ni 5 Gs.
No, I'm not. Mm-mm. Mpatane. Ah, ah. Aki, I wouldn't. Heri nikae tu peke yangu. Kwanza tuanze na general, lakini itaharibu.
Tuanze na nini?
I generally don't like men. Like not in that way.
Hey, hey, yo, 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 yo.
Like
What's up? What I guess that can answer a lot of questions.
I fear your gender.
It can answer a lot of questions from my side though.
Exactly.
But like, why?
Eh.
Why? Why do you fear men? What happened?
Just like me, I don't.
We might be two sides of the same coin actually, because Sarah mimi pande yangu huwa nime classify ladies at a certain place. Like mi waona madem, I fear them, fear them big time. But I don't know what is the situation. Mbona wewe unachukia wanaume?
My situation.
Ulifanywa mbaya? Na ulifanywa mbaya aje?
Okay. Maybe.
Ulifanywa mbaya aje by the way?
Maybe that's part of it. But the like so naweza sema aje?
Sema tu. Sema na roho.
Naogopa tu, sijui niseme aje, siwapendi tu. Okay, si siwapendi.
Have you ever been in a relationship?
I don't even hate.
Have you ever loved someone? Have you ever crossed men's path in the direction? Si ya bro wako. Hii yenye sasa yenye kampo.
Nilikuwa tu niseme bro wangu niko tu sawa na baba yangu.
No, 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 si, sasa si. I'm pretty sure you have. You can't wewe huwezi kuwa you're this clean by the way. Ati oh, si club, si wababa, si maboys. Kwani what is up to you?
Club nani amemention surely?
See, I've told you like when you pull up at the clubs, I was trying to pull a point and then ukasema ati basi I don't go out that often. Umekumbuka?
But I still go out. Not that often.
But you don't drink for some reason. And up to now, all the influence and all the friends you've got, hawajai kuconvince enough ukunywe.
Eh.
That is,
Nilikuwa nakunywa, ni kuacha niliacha.
oh, how is it? How is sobriety?
Amazing. I love it.
So okay, which drug have you need to? Have you whatever to? Now that you dropped alcohol.
Unataka kunianika.
Oh, okay. Now we're dealing with watu wenye wanajua, they know, they know, they know.
Time out. Drug. Imagine I'm not doing anything unless like soft, niseme soft alcohol like guarana, eh.
Oh, guarana. Oh, kama kahawa chungu hivi, keg nini nini.
Akumbe ni
Ah, zizi what the fuck? Hii si what? Zi.
siwezi onja.
Nusa nusa mia usikia usionje nusa.
Ah, si. Hata siku hizi smell.
So sikia ni power play. Me, I don't do drugs by the way. Mama, mimi nilioshwa mimi na
Ulioshwa kitu gani?
utakaso wa Bwana. Utakaa what?
Eh, ulioshwa kitu gani?
Hii ni power play. Mimi siku hizi mimi I just get energy and release it positively.
Acha niamini.
Positive vibe. Positive energy out.
Acha niamini.
By the way, lakini mimi naweza sema leo by the way nilikuwa nimejam, but anyway, acha tuachie God. Acha tuachie. But then nikiamka I didn't know that the day would turn out this way. So
You expected a better day.
a far much better day, but also I didn't expect this.
This I didn't expect.
Sasa tunajengea audience curiosity. Iko like, kweli nini?
Walai. Ah, kuna wewe shughulika na maisha yako. Mimi sijengi mtu kitu. I'm just saying that mimi nilidhani leo nitakuja. Unajua people plan. I plan my shit.
Yeah.
So I planned yesterday for today, yeah. But now today just turned out to be, and it turned out that shit like around 9 something heading 10 a.m. Everything just changed. It flipped. Nikaka, ay, ay, ay. Niliboeka. I was so mad. But
Breathe in.
unadhani na work?
But uko sawa sahi.
Ah, sasa niko on. Sasa niko on.
Si unaona bado vitu zimeenda poa. Things have been good.
Ah, yeah. You can say that.
It's been okay.
You can say that. Acha nikupatie story ingine basi. Unajua MP wenu? Nika unasema uliona nini?
Wanasema like dem alikuwa anasema like wanangojanga tu wanaume like wanangojanga tu boy aulize sex, lakini yeye anakonga like wanatakanga ni kitu like iko tu hivyo,
Wakishalala.
Wewe pia acha ninyamaze.
like wanangojanga tu boy aseme same
Women are built for this. Women are literally built for that.
Acha ni
For the sex they are, alafu sasa na sasa na nini inaitwa aje na tribe sasa. Sijui from Wakamba to the least interested sex whatever.
The list ni kina nani? I'm curious. I don't even know that.
Ndio ile kaunti yenye mademu kuwa proactive sana na kwa gani? Kikuyu. Mimi naonaga wanawake wa Kikuyu hupenda tu mazee pesa na shughuli za kuunda do nini, they're just money minded. By the way, ukiwa Mkikuyu unaweza kunyang'anywa kila kitu yako.
Kama ule kuna
Ati unaweza?
Nyang'anywa kila kitu yako. As in she can end up making you change your will and mpe shamba nini. Is just
Sasa mbona nikuwe alafu niachie ukose kuniachia kitu, like it makes sense.
Si alikuwa hapo basi hapa
hey, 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 hey.
Lakini point ni Mkikuyu akikuoa,
You guys are set up for a financial free guy.
Wanaume ama wanaume pia wanaoleka.
haezi,
Nini? Wakikuyu. By the way, kwa Kikuyu wanaume ndio huoleka.
Wanaume pia huoleka.
Kwa Kikuyu because the women ndio huwa wana take charge.
Inamaanisha nini?
Sinakwambia bro.
Unasema nini?
mimi nashtuka,
Enda angalia, nasikia mimi naongelelea sasa those old families za bibi na bwana wa Kikuyu wako shambani huko sijui Nyeri, sijui Kiambu.
Unaoleka umekaziwa hata
Mwanamke ndiye anaenda shambani, mwanaume ni kukata tu, mwanaume ni kukata tu.
but now najituma.
Unajua anaanza kukata tu hivyo, ashauza shamba akapatia bibi yake.
nini noma bana.
Kila kitu bibi ndiye anadu.
Yenyewe ni
Bibi ndiye ana organize fees za wasee, bibi ndio the only right person. The men are always kind of fucked up already.
kusoma kwa juzi amepeleka sijui half a million ya kujenga familia.
Most of them.
Half a million. Alafu sijui ng'ombe unapeleka hiyo kweli.
Kikuyus can do better, man. Kikuyu men.
Ng'ombe ni mbili.
Anyway, ulikuwa unataka tuongelee ati nini ile?
Sasa.
Umesahau.
Hawa watu nao wanaongea hata watasikika tu.
We, tuko na one forum. Tuko na one forum.
Oh, hapo.
Acha kwanza niwekee ngepa wasee waione.
Hiyo ni mimi niekee Niekee onge hapo.
Azizi. Ambia udema ivae. Wewe hebu vaa ngepa.
Ntaka tu weird. Ona hawa.
Zi. So ushakaa, utakaje tena ushakaa mara ya kwanza.
Nikawia
Yenyewe unakaa ufala.
Endo okay. Ona veraka.
Guys, msara.
Zi.
Ona hapa.
Hebu vaa, hebu vaa, hebu vaa. Mimi nakushow.
Itakaa vibaya. Kwanza hata heri hata ingekuwa ya black.
What did you I want you to learn to trust yourself.
Ona veraka. No.
Alisha hivi.
Trust yourself.
I know I don't look good.
Alisha kama
Ugly, ugly, ugly.
With it. With this.
Okay. I don't say ugly association in it.
With this. Yeah. Let me finish this. Do I though?
Sawa, lakini no.
dunga hivi kama ninja.
Oh.
Uko on mbaya.
Calling.
Uko on mbaya.
Hey, no, no, no.
Si iko maninja ndo wanatuwatch kwa gazeti.
Wacha nipige story yangu. Nyinyi
Oh, unanidanganya hapa. Crazy.
wewe kwanza unafurahisha watu wa rugby, unafaa tupige hiyo story.
Niliona hapo anaweka wanaume wako hivi hapo.
Walai, watoto wakubwa wakubwa wameungaunga nini nini.
Akina venye mimi ni kadogo. Sasa unatafuta.
Do you know stats say that most men who go to the gym are actually the ones who are nini gay. Walai.
Mimi nimesikia na wewe.
Okay, things like not like as in okay.
Wanadunga toka.
Wanaume wenye wamestunya stunya hivyo ndio hufurahisha watu gay. So watu gay wanakuwa attracted to they can't like someone who's just flabby, maybe a fat nigga
Or like
Hiyo okay, hiyo ilikuwa Minso.
ama nini.
Tuanze MP.
Ah, sa haina noma, acha tu basi, acha tuniseme sasa. No, nilikuwa naongelelea nini? MP wa Kiharu
Amazing.
anafanya hadi MP wengine wanaonekana jokes.
Si wako jokes.
Is by the way, si ndio? It's like it's not a good thing.
Wako jokes.
It's not like as in it's
Hiyo bado ni Minso. Nisitumie hii salt na hiyo.
wewe unatukula akili haki ya nani? Na ungeona uzitoe before leo.
Anapiga hivyo haya anafikiria.
Wasikusho.
Niko ni kamera yangu.
Tuendelee. Tunabonga. Tupause ama tuplay ama tutafanya nini? Unajua?
Tuendelee.
So ni bonge. Usha play?
Niko mimi nimerekodi hizo vitu zote.
Sawa. Sasa Poleni manze kama mmesikia hiyo kitu, ni vile bado mimi ni mgonjwa, as you guys know. So as I was saying, I was trying to understand mbona watu politicians wengi wataki kufanya kazi imewaleta hapa kwa nini kwa bunge. Wameenda huko kukaa kama unaonaga venye maplayer uka hivyo nje wakingoja kupewa namba wakiwa kwa nini substitute squad. As in, I feel for example, take this, if ule mpira hiyo Ndidi, if Ndidi anafanya vitu anafanya huko place hiyo Kiharu, hiyo place yake, and then a child grows up in that state, anaona venye shule vitu ziko poa nini, then wakati anafaa side hata maybe high school or hiyo calling, anaingia sijui another constituency or another county and another region, and realize, hey, hizi ni mashida gani?
Ndindi Nyoro. Kiharu, Manzi, anashangaa, yeah.
Zinaona comparison nyingine big sana, so inaleta some form of diversity. So unajua ni the same country, but wase wana BFG aje manze, wase wataki kunini, wase wataki ku.
Yeah, but
Actually, someone said there's a big difference between politicians and leaders. Everyone is a politician.
Very big difference, but very few, very few are leaders.
Many of them are nini, yeah, and then few few are leaders. So you as a leader, you need to challenge yourself and get serious. Mimi nataka kuongelea mambo ya politics juu ni ujinga. Ni ujinga, na nasema ukweli, ni ujinga. Hata ni ujinga wallahi.
But Ndindi anafanya kazi mzuri sana.
Yeah.
But unajua Ndindi ni economist mzuri sana. Like he's a very good economist.
Yeah, but then nimesikia manini zake alikuwa kama shows za Citizen and stuff and stuff akifanya kitok talk. Nilikuwa namsikia he's good in economy. Like he did it, I guess. He's good. He's indeed he did it. He did it.
Ah, nice one.
Ni kazi iko chini hata mchezo. Una hype ufala.
Sasa si ni ukweli, sasa imenibamba nifanye.
Okay. Moving on swiftly. By the way, unajua mimi sitaki kuongelea kitu sijui ya Opondo. Wewe utaiongelelea, mimi nataka kuongelelea nini, graduate, how it is to just graduate. Like I need, but then I'm serious, you need to tell people how it is to like make it and actually graduate.
To make it.
Yeah, as in this phase in life ya kusoma na ugraduate. Wallahi, it is a big, it is, ni manze, ni milestone, ni important.
Wow. Ni big deal. Nasikianga cringe kuongelelea. But anyway,
Unasema ulikuwa unasoma sana, you spend more time in the lab.
but I was ready. Like if you, mi sikuwa naona kaa nasoma sana.
Wallahi.
But if you ask my friends wanasemanga hivyo.
You know, yeah, your one of your classmates is my friend. So mi naweza tell ulikuwa unasoma sana. Ndio.
Oh, ni nani huyo mwenye hataki kuongelelea?
Wewe unajua, wewe unajua, wewe unamjua DJ.
Nani huyo? Eh?
So unajua DJ Mikey
Oh, Kai alienda wapi by the way?
ako graduate.
By the way, sijamuona in like such a long time.
Hivyo ndo mna behave after mmetoka watu mlikuwa nao. Unajua wanasemaga usiteme Big G juu ya njugu.
Like hata nikiwa hiyo fourth year. Ni, like
Eh? What is that? Usiteme Big G juu ya njugu. Usiteme kitu juu ya short whatever. So how did you maneuver?
Ah, DJ Mikey.
Ulisema ulikuwa unaenda kwa maklabu na bado uligraduate.
Nilikuwa naenda sherehe lakini sasa soma tu like usisahau kitu ilikuleta tu shule. Jibambe, sisikie, wacha kunijudge. Like usijifungie pia maisha.
This is your lab tech. Sijui unajitanga? Your homemade lab tech or what? There's this name I saw unajiita.
Mi vitu nafanya ni complicated, lakini ni complicated yenye sijisikia kuexplain sahi. But point ni jibambe. Mi kwanza sema ukienda campus, point ni usisahau pia kuishi, usisahau pia unaishi campus, but have a balance.
The point. Well, point ni usome. Point ni usome. But go to school.
Usisahau pia kitu ilikuleta shule.
I'm saying this because I had a story ya msee fulani ati sijui ali okay, yes, ali fumble somewhere along the road akisoma, and then sasa time ya graduation, folks, they're just like waiting on this stuff.
Oh, yeah.
They've been waiting for it. So wamemtafuta, amesema iko on nini nini, yani he's just leading the parents on, na anajua vizuri hayuko hata kwa list, haendi kugraduate nini nini. So the day yenye ni hiyo day, nasikia wale wasee walikuwa wamechukua gari, wameweka basi, wanaingia safari ya kuingia huko, and then na ule ninja ye pia ashachukua gari, ako actually kwao. Hiyo asubuhi yenye nyinyi mnataka mtoke mkuje sasa side ya huku kuja graduation, huyu alishatoka jana, ameshafika area but hajafika kwa nyumba. Like ilikuwa hawakupitana, ni the guy has not like arrived kwa hao kuwaambia guys leo mimi juu anashangaa mbona uko hapa badala kwa shule tukukujie huko nini nini.
Oh, walipitana tuseme kwa barabara. Oh.
So by the time he decided to come clean, it was aliaibisha wasee juu manze, imagine umechukua whole bus umeweka wasee and then tena ati kumbe uko na graduate.
A whole bus, yeah. But hiyo kitu ilikuwa inanikalia. That is very unfair kwa mzazi. Ai, it is very unfair.
Wallahi.
Like, it's very unfair.
Or parents need to just accept that not everyone is meant to go to school, or in all our skills haziko meant to be wasted on education. Wanafaa wajue nini inaitwa aje, kila mtu ana nyota yake, kila mtu ako na huyu msee anafanya nini, kila mtu ako na nini yake.
Yeah.
Na mzee nasikia joto, mwezi nizimie hizi vitu tafadhali.
Ako na nyota yake. Alafu lighting happen aje?
Kwani mimi ni mweusi sana? Am I that out? Iko nje hiyo design.
But it is very unfair. Kama hata mimi kuna mwenye, okay, mi niseme nilikuwa hapo ama beshte yangu anakuanga hapo Lurambi. So mzazi anakuja anaanza kuuliza randomly like, "Oh, unajua mtoto wangu hajapata gown na graduation." Niko like, "Oh my God."
Wow. Hebu ona frustration.
Alafu tena huwezi mwambia. Like mzazi anatafuta
Hiyo frustration unapitishia paro manze.
like it's so wrong.
But expectations, it all goes back to expectations. Like people have so much in stuff in everything. Mimi na believe nikiwork na wewe it's supposed to go this way. In case it turns out different, I'm meant to get disappointed, I guess.
Yeah.
So even with our folks, when we decide to like do our own stuff, which is not necessarily kusoma, then I guess inafaa iwakwaze.
Ah.
But sasa must you do it at the expense ya kupoteza relationship yako na mtoto wako?
Yeah.
Because what is the greater good?
No.
Like ni wewe kuwa na mtoto na on terms, ama ni wewe kusikia kukua, you know, kuna zile nimesahau, zile strict parenting techniques.
Ama
What do you think?
But I feel like pia as a mtoto, niseme mtoto, as a child unafaa kuwa responsible.
As someone's child.
Like unafaa kuwa responsible na pia wazazi wanafaa kuwa like understanding to some point. 'Cause inaweza fika
Bana we jua tu kama babako anakupiga kama mwizi, huyu baba sio wako. Huyu ni wa kambo. Tafuta babako. Babako hawezi kupiga nikaa anapiga mwizi.
nini unataka kufikiria?
Nini mbaya bro?
Yake umchapa.
Oh, bro, are you going through physical violence?
Wow.
Is it physical violence or what? Sawa.
Unataka kuingia?
Sawa.
Oh.
Anasema like as in ni kama hiyo sorry mbambi.
Niko na point yangu naweza ongelelea hapo ndio hiyo ya.
Point gani hiyo?
Wait, if you want to be a parent, you should be ready to you should leave room for disappointment na aibu kwa watoto wanakuaibisha.
Nilikuwa
By the way, talk of kuaibisha, I saw ilikuwa aje some nini, some si documentary, ilikuwa in fact ilikuwa real time thing, ni kitu ya last year, na kitu ilini attract kwake ni part of what tunataka kuongelelea. Mmoja wao alikuwa anasoma MUST. So kuna msee, kuna dem fulani alidedi, alitoka juu kwa balcony akadrop akadedi, kakuweka trend huko mtaani. Ilikuwa ilifanyika wapi, I can't remember, but like the whole whatever ended up making like 7 students were kae ndani for over a week.
Nimeiona, nimeiona.
Yeah, so among those people kuna mmoja alisoma MUST. Nilisikia hadi nikaona sura nikajua walai najua ni boy fulani, maybe hujui, but mimi nilikuwa na ni hiyo sura like instruct nilipata. Ni boy fulani alikuwa anajua kupiga guitar, he was into music. And I guess hiyo ndio ilikuwa nini. So what I'm trying to say is, imagine umelala tu kama mzazi alafu unaamka unapigiwa simu mtoto wako tumeshika. Kesi ni kwa na murder charges. Hey, yani you should just be ready yani. Mtoto atakuaibisha hii Kenya yani.
Takuwa disappointed.
Sikia tu una chizi. Wewe chizi walai. You should leave room for disappointment.
Hiyo nayo, hiyo nayo.
Hey, ama usizae. Ukae tu.
Nilikuwa na point.
If you feel you're too perfect usikuwe na mtoto, mtoto atakudisappoint.
Nilikuwa na point though.
Nani?
But pia as a child unafaa kuwa responsible. Juu, okay, like siusikie.
What? Can you listen to yourself? Hebu jirudie.
Yeah.
Alafu usikie.
As a child, like usi disappoint like mzazi sana.
As a child, you need to be responsible. What do you mean? Those two sentences.
Okay, like sisikie.
Oh, pita mtihani, wacha kuwa mjinga. As in KCPE ni kitu unapata marks zote surely.
Wacha nikupe story.
KCPE, KCSE, zaidi CBC, sijui CDE, ABC.
Nilikuwa nasema, Like mi najua kuna mtu aliacha shule like kuingia tu kwa story za Kenya nakuanga very
Aki ndo siku na kuniongelelea kuingia vibaya.
si wewe.
Nini? I guess za nini?
Nilikuwa niseme nakuanga against wa baba like
Drugs. Oh, yo. Bana usiache masomo juu ya baba, hiyo inakupiga ngoto. Hata heri uache juu ya drugs.
like unaacha juu ya mtu unafo
Heri uache juu ya drugs. Oh.
Kuna nani?
Akona?
Jua kuna gari.
Sio ndai ni huyo mbaba, hiyo ndai si yako, si yako kama msichana, ni huyo mbaba. Si the same nini, it's not like doesn't mean make haitabaki yako, mwenyewe anaenda nayo.
Exactly. Like kuna Ukicommit kwa kitu unamaliza, lakini pia ukiona haiwezi maliza usiseme tu hautaki tu kumaliza hivyo.
Yeah.
Like kuwa na direction you want to take.
Okay. Oh, okay. I am getting you.
My point.
I'm getting you.
Like unaweza ambia mzazi mi sitaki kufanya hii, mi nataka kufanya hii. Okay, hapo mtafikiria, lakini sasa unataka tu kuacha ndio uishi maisha ya sherehe, juu unataka kuacha tu.
We need to be open with our parents. We need to be having constant communication ndio tusikae ni kama tuna deal na wageni. But then kuna wase wanaogopa wazazi wao, ni kama unaogopa nini, ugonjwa or something.
Man.
Anyway, moving on. So ulikuwa unataka tuongelele huyo demu mwenye anajifunua nyuma, wewe unasema nini?
We kwenda kwanza ukisema hivyo.
No, imagine by the mimi alifunuliwa.
Si alijifunua.
Okay, I didn't see the video and I'm not yet seen the video, so I'm going to speak from a stupid perspective. Tuendelee. Mimi naona mtu akisema wacha na anasema nikaa anataka usiwache.
Wacha bado. Wacha bado.
A woman's no is like a yes sometimes, depending on the tone and the note and the pitch.
It's no. No, it's a no. Mi nasemanga
Kwanza anakwambia wacha. Sasa ni kama watu wacha endelea bro.
wewe.
Wallahi bro.
No. Okay, mi nasemanga men should like come to accept that the society is for women.
Wallahi. Yeah.
So usikue mjinga, like kubali tu it's unfair already.
And if you also know that that is the case, then why are you having it? Why are you making us have a hard time with whatever thing you're doing that contains me and you? For example, like as in, for example, case scenario ni ati sasa acha tutoke kwa hiyo vitu za huyo jamaa na huyo mtu wake wa US.
Wacha tu hapo, kubali tu kuwa unfair.
Where? So I am here, you're there, I see you, I like you, I rusha my shots on you. You decide to give me just a hard time, or you just say no, or you ringa, or you play hard to get all that stuff that you want to.
Wachana nayo.
Why are you doing all that? And I'm the right one.
Ati you're the right one.
What's funny? When is Sky?
You're the right one, sio hivyo like
Enda karo.
mbona uko na expectations? Inaweza kuwa amekataa na amekataa tu hivyo. Juu amekataa tu.
Mi si feel, mi na feel ni kama maybe it goes back to the her no is a yes, maybe it's a no yes.
It's not, her no is a no. Imagine her no is a no.
Anyway, we kani boy hapo nje, mi nasema tu hivi, the moment unaamua kuifanya kwa kamera, we jua tu unaweza rukwa. Hiyo tu.
Exactly.
Kitu unafanya on normal occasions iko tu sawa, but now that it is being recorded, unaweza rukwa.
Ndio nasema, but on camera just know.
Na ukisharukwa, it will always favor the ladies. They will only be the ones who are victims in this whole situation.
Exactly.
Hata hawatasikia pale anasema ati acha. Watasikia tu alisema acha, shika, eka ndani.
Yeye alisema tu acha.
Eka kijana ndani, eka kijana ndani.
Nakwambia tu.
Lakini hawajasikia hiyo tone ya acha ni yaendelea. Si ile ya acha.
Haezi, si aendelea hiyo nayo hapo. Like me hata like as a sane human, ni venye tu hujawatch hiyo video hata sielewi.
Yeah.
As a sane human, it's just wrong.
You don't condone it.
You just don't do that. Like you just don't do that.
But there's nothing wrong about it. There's nothing wrong about a boy deciding to flip up in a lady's dress or anything.
It is very bad. Kwanza in front of people, flip it in the house.
No, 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 no. Precisely. So it is still the same thing, flipping.
It's not the same thing.
Just that now the setup is different environment. Huko ni mbele ya watu 35K, hapa ni mbele ya mimi na wewe.
Exactly, mbele mimi na wewe it's not the same.
But still the same thing. It doesn't. Kwani mada inaacha kuitwa mada wakati una nini una mchoko kwa mechi? Si bado tu itaitwa mada?
Aiyo, haicompare.
Ama itakuwa such pleasuring mada?
Usicompare nayo. No.
Ah, sina kupatia like the same thing, the word stands.
It's not the same.
Nilimtoa nguo, but sasa ni vile ameona fuck imetrend, so I have to like make sure that I look like a victim kwa hii story yote. I'm not patronizing. In fact naona ni kama naongea kama misogynist.
But unajua
Acha niachane na venye nabonga naonekana kama mtu wa uchungu.
but the unfair, like okay, kitu hata mbaya by the way ni ka hange record, like huyo dem angefanywa tu mbaya na tungeijua.
Na mngeijua na bibi hata yeye angeona kama ni mbaya, angeona tu ni kama ni kitu ipo.
Ye hata angekumbuka. Okay, labda hangekumbuka.
Kama inge trend, what if hainge trend then eh?
Wacha niseme labda hangekumbuka. Labda hangekumbuka.
Hata mimi sijui. Akiwa asharudi majuu.
Alishaenda.
Kwani alikuja huku siku 3?
Silikuja
Wa
Hata
ikapost
alikujia tu huo dem na shughuli kama amerudi.
sikujua hiyo.
2 days, nahitaji tu 2 days na 2 days na mimi niishie.
Wow. But hiyo ni mbaya. But me I had a problem with that at recording. Like, why?
Mimi naona uanze kuwa feminist, kuwa activist wao, ufungue channel.
Why?
Venye kunaendelea hivi kwanza umesema kwanza wewe umesema unachukia maboi, umesema hivyo.
Ah, mimi nilijam vibaya sana.
So I guess
Hiyo ilikuwa wrong. Hata siwezi watetea. Siwezi watetea. It was very wrong.
kitu imerudia huo dem.
Eh?
Mimi sioni ubaya hapo.
Iko na ubaya, imeharibia mtu jina.
Yule msanii account yake itaload, hiyo itajali. Pesa ndio muhimu.
Hapana.
Anasema look at the bigger picture.
Hapana, hakuna kulook at the bigger picture.
Kwani hiyo kitu umeikana sasa uliona hiyo kitu mara moja ikaenda hivyo, hiyo video ikaenda hivyo.
Like hutaikuwa the same again.
We, tumefika dakika ngapi?
Hata niliona tu moja.
Oh, we, na nikuulize swali funny, swali ya kishenzi. What is the stupidest thing you've ever done juu umelewa?
Hey!
Or the weirdest, I don't know, depending on whatever situation that strikes as.
The weirdest. Unaona ndio mtu aache kukunywa pombe. Ah, kuna kuwaga na story.
Yeah, by the way, yeah. So what happened to Kaja? Si uniambia hata nilienda nikapeana kwani.
Ni embarrassing. Ah, hiyo hata siwezi.
Ah, sasa kasi there's nothing more whatever than that.
Hiyo hata siwezi.
There's nothing more egregious than what?
There is.
Ulipiga simu ukablanda.
Nilianza ati?
Ulipiga simu ukaanza kulialia.
Mi hata siwezi. Nini?
What made you think like what is the nini?
Niliona lai siwezi hata piga na mtu simu. So I did a weird thing.
What weird thing?
Hiyo weird thing itaniaibisha vibaya sana. Time out, man.
Dealing with people who are so reserved here. I need open people here. I need open. Yeah, sawa basi.
Mi na feel nikuulize, okay, unaweza create that room for me to open up juu.
Wait, tokeni nje.
Sio hivyo.
Tokeni nje. Kila mtu, kila mtu.
Like uniambie story yako.
Oh.
Naweza pause.
Ah, usipose.
Oh, I thought like unataka room. I thought you need the room.
Asi room.
Okay. So you need a room for what? To be safe, to say. So you want me to nini first?
What is the stupidest thing?
Okay, let me see. What is the stupidest thing I've ever done when I'm high? One, and you need my highness is different. My high maybe because of like nini of weed. Yangu I think the highest ni late after simu na nimefungua tochi kuitafuta na itafuta kwa nyumba kaa chini. Wallahi for over 20 minutes. Na unajua mimi ni umbwa juu sitaki kuwasha stima, naona wacha tu nitafute, naona niko na tochi. But sasa hii ndio simu natafuta, so unaitafuta. Nilitafuta. Mpaka sasa nimefunga mlango, ijaisha nimefunga saa mlango, nataka kwenda kabisa nimwambie mazee sipati simu yangu.
Crazy.
Na ni bado naitumia kufunga mlango nini. Ndio nikitoka nagundua hii ndio tunatafuta kai, nimeacha. Lakini siwezi niache uchukue, siwezi acha.
Huwezi acha.
So that is the niniest.
Hey, highness.
That is no, is this no, it's not stupid. It's just
Hiyo ni stupid. Because me feel like
mimi promoting watu wanakunywa pombe, but pombe ni poa.
ngwai inakuanga na crazy funny moments. Hiyo inakuanga tu na funny moments.
Na cookies basi.
Ulevi inakuanga na embarrassing embarrassing moments.
Oh, okay. So no difference. Talk about embarrassing. Kuna tu mtu kati yetu mazee alikuwa kwangu, ataomba kashati akauka nje chini juu ya kukata. Yaani kukunywa tu vitu vingi, amepiga kelele, akatoa shati, akaanguka chini tena akarudi.
Wah. Imagine. Highness inakuanga like unaona vitu crazy, unacheka peke yako.
I feel that is worse because if someone finds you in that situation, hata jua uko higher than una cheese.
Ulevi. Atashangaa.
At least mtu mlevi anajua tu yenyewe pombe ni mbaya.
Hapana.
Watakwambia tu yenyewe ni ulevi.
Aibadhi. Alafu bangi utaamka ukikumbuka kila kitu.
It's acceptable. Usiite bangi, iite shash.
Okay, weed. Weed. Sorry.
Iite kitu safi.
Apologies. Weed inafanyanga like utaamka kwa unakumbuka kila kitu. Hautafanya weird shit. Sasa mimi the weirdest thing nishaifanya ni niliamka like nilikunywa pombe, niliamka a whole section of my night ikiwa blank.
You can't remember.
Blank.
Oh, so
Like sikumbuki nilifanya nini, sikumbuki what happened.
but did that make you like feel afraid or maybe like why don't I have this memory kwa akili yangu ama
Niliambiwa nilicause drama, so yo no.
you had people like your people you trust and then everything was under control then hiyo hufai kuona ni kama ni mbaya, so hiyo ndio fanya uliacha.
Done. So at least imagine ndio ilifanya niache.
Pombe ni wewe, rudia pombe, acha mambo wewe.
Oh, sirudi.
Rudia pombe.
Huko nako sirudi. Alafu pia like ukisha kunywa pombe sana, unafikanga mahali unasikia nika haishuki.
Pombe ina mambo. Kwani umekunywa kiasi gani?
Haujafika hapo?
Ha, mimi hata sinanga fare ya kufika huko.
Eh, hapana.
Sasa sasa
Alafu acha niseme like hakuna pombe ushaikunywa ukableki nayo vibaya vibaya, like hata the next time hutaki tu kuiona.
Najua mimi niko nayo. Mimi niko nayo.
Eh, bas, eh.
But ni juu hiyo pombe hata tu horsepower peke yake nakwambia yenyewe si pombe ya kutumiwa. Horsepower ni 50.
Eh,
Ushaona pombe iko na horsepower 50?
nika naijua.
General Mickey. What? Unaumwa hadi veins inafura mchana. Asubuhi ukiamka hivi hadi ile hangover.
Eh, eh,
Veins za kichwa zimefura, kila kitu inakaa tu inakulipuka. Na umejam unnecessarily.
ai, mi sa nililewa nika like hiyo ni hata bedhi sijai kunywa hiyo pombe.
Aya. General Mickey's are only for generals. Jai, you need to try it.
Mi nilikunywa shot moja pekee and then I was wacha kunijudge.
You need to try it. But then nataka kuanzisha huyu sana anadanganya na wewe ni mlevi.
Nilikunywa like
Unajua tu mlevi ukimwangalia tu hivi. Ati wewe unalewa wewe.
But hapana. Sasa mi nilifika hapo, I think nimekunywa pombe imefika mahali mwili inaniambia tu zi. Inaniambia tu we are done.
Ah.
We are done.
Usha
Uko sure unaweza fika hapo?
Nishapita huko.
Ah. Nisha?
We, mbona madem siku hizi mnapenda kuita kila mtu babe, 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 babe?
Men ama
Just anyone. And then you make it now, you normalize it to a way that now it looks like everyone is just a friend. Everyone is just like, close or something. You know, the word babe is strong. It's important. I feel like inafaa, it should only be used when someone is worthy. Lakini sasa mmeiweka hata ukiongea tu na mtu random mshajuana naye sahi, "Hey babe, sijui nini nini."
Which gender?
All
Because I feel like ladies wanakwanga na a lot of freedom towards other ladies because nitapatana tu na mtu mwite babes, ukaaje?
ladies. Hata mi naona nikaa hata tu ukibonga tu na boy tu, like ushabonga bonga naye, mshatoka kwa the first two lines, you're like now getting to each other, ushashtuka umemwongeza kwa watu unatanga babe.
No, that's so wrong.
Hiyo sio mimi babe. Unashindwa what sasa, mbona yeah, lakini like as in you guys do use that name like frequently, if not like all the time?
No. Me personally don't support that.
But it is a normal thing.
Towards other ladies, yes. Towards other ladies, it's a normal thing.
Why? I don't feel it being normal.
She's a babe. Like she's a babe.
Okay, ye ni keki, ye ni keki, lazima itwe babe.
Like as long as you're a babe, nitakuita yo babes.
Ah,
But towards men that is inafaa kuwa na connection.
wacha nikwambie, sisi tunakuanga ni kama tunapigana every time, so we are always at war.
Eh,
So whenever you call me babe, I should feel privileged.
ai.
You see?
Eh,
So I'll feel useless if you call me babe and the second minute you call the next nigga babe again.
na unaita mtu mwingine.
I feel, ah, kwani hiyo babe unapea kila mtu?
Ah.
Nikaa tunaanza kuhug, una hug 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 hug. Ah, unakuwa hug. Sorry. But sasa
But yeah, me I don't support that. Mi nayo hapo.
walai nikupate ukiita tu mtu babe babe.
I don't imagine I can't. Okay, asiwezi. Maybe a lady. But babe ni very mi hata before hata actually hata tukianza relationship before hiyo baby itoke kwa mdomo.
Mi hata nitume mi niite tu we mzee, we mzee, tumalizane.
Hey,
Hiyo mambo mingi sitaki. Ile tu we mzee tu nini, niambie chenye unaniambia tumalizane.
vibe. We mzee, eh. But baby inafaa kuwa very
Bedhi ilifaa ukuje kwa hii episode na gown, kama umevaa gown nini nini. Mimi nilitaka tu kitu kwa all about you.
ati gown.
Yeah.
Hey, zisharudi venye boost waliitisha mapema.
Ah, usharudisha?
Bana jo.
Eh.
Walai. Umerudishiwa pesa yako ya nini?
Nilisharudisha kitambo wiki ya pili ya Jan.
Umerudishiwa pesa yako ya inaitanga jile, kuna kitu inaitwa levy, inaitwa caution fee. Umerudishiwa?
Wapi?
Ukirudisha gown nafaa upewe thao. Juu kwa school fees yako ukijoin kuna kitu umeandika caution fee, library fee, levy, ICT levy fee, ile fee ya kuna tuition fee and then some shit ndio sasa ile balance pesa unafaa ulipe.
Eh. Ah.
So this caution fee huwa ameandika star alafu ameandika hapo kando refundable akimaliza campus.
Ulirudishiwa?
Si walinibuyia nao kitu huko, niliredeem.
Kitu gani hiyo?
Niliredeem.
Mi natoka kujoin ndio niende I demand.
Niliredeem. Niliwaambia wa hiyo pesa kwa ile side ya Kempinski tena kunywa.
Oh yeah.
Redeem. Walai, Student Center.
Ah,
Walai. Caution fee ni thao ulilipa, endea hiyo do. Endea hiyo do.
I don't even know that.
Bora tu unaweza prove.
How unserious am I?
Toa fee structure yako nikushow hiyo point place mpaka wameweka star wakaandika hapo refundable after finishing campus.
Wameficha fee structure siku hizi.
Ah, mimi hata sijui.
We bana, kama umelipa caution fee ambayo ni 1000, obvious I think ni 1000 kwa unafanya degree, alafu sijui na hivyo hivyo ina vary na level unafanya. Kwa umeilipa iende.
Wa
Na kama umeiendea nitumie kati yangu juu nimekuchanua. Time utakuwa
chanua na alikuwa ashaendea.
sasa si by the time hii inatoka atakuwa amesikia na maybe ameendea, alafu sasa nimemjibu sasa ukiwa ushaiendea unitumie yangu.
But wallahi yake sikuwa najua.
Anyway, so unaona mazee leo sina my cohort yangu mazee hayuko.
Kuna family issues.
Naambiwa na behind the scene ni fabricate story mbona hayuko. Mi si muongo. Mi nimeboeka hata yeye anajua. Lakini big up, big up, big up to Tricky, big up to Tricky. Acha niseme hii Tricky hayuko, I don't know. Big up to Tricky mazee. Big up to Bifa, big up to kila mtu wa freestyle by the way. Mi nawapenda sana. Nataka muelewe kitu by the way. Fuck, let me use this opportunity to talk some 2 cents to my people. So, understand one thing. Me as I am here, as you see me now, I love you all. You're all my brothers and my sister. And I can't live without you all. So what we need to do is we need to work together as asses or as two parts of the same ass. You know, pamoja. You know, Mimi nawapenda walai. Mimi nawapenda to the moon and back. Na mi sina chuki. Na mnisamehe kama nimechukia msee unknowingly. Otherwise, wait, tumemaliza hii kitu ama bado? Bado hujamaliza?
Tuko?
Bana.
Msondoshe kofia.
Inafaa kwa 1 hour.
Oh, na by the way pia mnunue vitu zetu mazee, mnunue ma merchandise. Hiyo sasa tena mtaambia ni Tricky ndio anafanya hiyo shit.
Hii ni mtu wa match.
Yeah. Unataka ku nini?
Kama match. Kumbe
Lakini wewe umesema sema kofia hutaki. Wewe unataka nini?
Ay, inanitoa sijui aje. Ebu.
Unataka nini? Unataka hoodie?
Ai, hoodie na inaweza buy.
Ama unataka kofia, unataka shati?
Unataka kushikia huko.
Eh.
Unataka hoodie ama unataka shati?
Ah.
Nini? Mbona mnachekesha?
Aya.
We, mbona mnachekesha hoodie? We. Sasa nataka niwakataze sasa.
Ni.
I want to sound a stern warning. We need to maintain our sexual whatevers. Tuheshimiane kikazi tafadhali wenzangu. Tuheshimiane.
Hiyo nayo imetoka wapi?
Kikazi, anampromote kikazi.
Oh, hatuko jokes.
Anatupromote, anambaia like anatupromote.
Oh. Mimi nimesikia mna anarusha chop. Na mimi sipendi chops.
Asito bro.
You don't do that. You don't throw chops.
Ama kuna vile
I'm also keeping it professional by my end.
why you hungry?
I'm keeping it so professional. We are so professional here. Si ndio? Bedhu uko na mtu?
Bro, ameongea kuna
Tutoke. Ah, sina mtu.
Hauna mtu?
profession.
Sina mtu na staki.
For how long?
Wacha niongeze hiyo point.
For how long? For how long, sahi? You're single and satisfied.
Very alone.
Why? Why?
Ah, solitude is amazing.
And I'll ask you again, how do you satisfy yourself?
Solitude is amazing.
Yeah, it is, it is, it is, it is. I agree. But how do you satisfy yourself?
Nakwambia. You see, as long as you are busy, aki, you won't even think about it.
Yeah. Yeah, busy.
You know,
Walai.
You won't even think about it. Eh.
Okay, you know, stop bishana na but I'll tell you this, huh? You're not a man.
Uh-huh.
So as long as you're not a man, you don't understand. So ukiamka asubuhi, there's something called morning wood. Hiyo sasa sijui hata busy itafanya.
Eh.
Unaweza utaamka utoke mbio juu uko na morning wood, hutaki, and maybe you have a shori. You can have morning sex with her or something.
Eh.
So there's no way you'll say me and you on the same situations we should do the same whatever. We should like surpass hiyo urge ya kudinyana juu ati you're busy. What do you mean?
Mm.
And then by the way, how busy can you get that you fail to realize you're wet? Whoa.
You're wet, you're horny, you're wet.
Whoa.
But imagine unaweza kuwa busy.
As in umekuwa si unakuanga tu wet, si unakuanga tu wet, unakuanga tu wet. So unaweza fanya saa anything.
Unakuanga too wet.
Unafanya no,
Okay, hiyo misconception kutoka wapi? Ehe, ehe, ehe.
as in, for example, you find yourself getting horny.
Ehe.
So you're supposed to be busy. You're supposed to now find something haraka haraka so that you can keep your mind preoccupied. Ushakuwa wet. Eh?
Hata hautapata hiyo time ya kufikiria uko horny.
Sasa tunasema maybe you're on your leisure. Sasa ni umerelax, umeangalia hata nini, you're trying to catch a sleep and then you get horny.
Nikirelax. Mi nikirelax,
Maybe you think of something, maybe you're watching something and then there's now the active bit of that you move yourself. I don't know.
I'll just watch it and continue with the movie.
Yeah, behave like as if okay, sawa basi.
Ah, like ni sawa nitaiona, utasikia maybe something, but si utaendelea tu na movie. Okay, me I don't know.
Women are liars. Anyway, tuendelee basi.
No.
Wanawake wanadanganya.
Ngoja, mimi kwanza niko na swali. Si hata ukiamka na morning wood, like it takes some time inatulia alafu you start your day.
Oh, mimi nikiamka asubuhi mimi amka kuvuta bangi.
Si lazima unini?
Eh?
Eh.
But if there's a way I can do this, I have to.
Ah.
Why? Ah,
Okay, yeah, it is. Me, I don't have something against
No. Wait, wait. What are you thinking?
that.
What are you thinking?
I don't have something against.
I'm not masturbating. I'm saying like there's something I can do about it. For example, if I have a lady over and see, I get the morning mood out of my system.
Of course. Eh.
Yeah. Now,
But if you don't, kama mimi now I don't have someone.
yeah. So sasa nakuuliza, what do you do? And then you want to lie to me. I get busy, get busy. You get busy.
I do get busy.
Kwani wewe ni Diana Codes? You get busy na toxic lady whatever. But you get busy.
I do get busy.
Wewe muongo.
I do. Okay.
Imagine kuna zile masiku za sasa inabidi umepatia hiyo kitu attention fulani imeitisha. So unataka tu kujua chenye wewe do. But sawa pia kote kuniambia ina noma, I understand.
Ah. But anyway, si hata nimekuwa single for long.
Ah,
But anyway, I think sijafika hapo.
nani aliacha mwingine?
Naweza kuwa sijafika hapo.
Nani aliacha mwingine? Who did who bad?
Ndio sijisikiangi tu kuongelea hiyo story. Wacha hizo stories zinakuwa za watu wawili. But hatukuwa tuna rhyme.
Si maybe kwani si tuko ngapi hapa?
Wacha tuseme we weren't good for each other.
Well,
Wacha tuniseme.
and how long did you take to notice that?
Okay.
Hata
Ni wewe ama drugs? Yo, tumeanza.
Hata sijawasha. Acha kwanza nikaazi. Sawa sawa.
Tumeanza mradi.
Walai.
sasa tumebakisha now
So tunamalizia malizia, sasa tunamalizia malizia, sasa tunatoka manzi. Tulikuwa tunataka tufanye nini?
Tunaongelea nini?
kubig up.
Pono. Sijui tulikuwa tunaongelea nini? Oh, umepatia.
Mimi nimesahau.
Umesema kijana ana sweat mbaya. Sawa sawa basi.
I forgot what we were talking about.
We were talking about love. I don't know what we were talking about. What were we talking about?
Sipendi hiyo topic.
Walai.
Kinachukia hiyo topic na moyo.
Okay, let me ask you a question. Kwani what do you think when men and women come around wanaongeleaga nini sana sana? Ama ni nini huwa inakwanga topic ya kudiscuss?
Call.
Popote penye kuna manzi na kuna maboi, inakwanga tu something to do na mechi mechi. We try and make it, try and put it into the mechi context haraka haraka.
But I have different friends.
Huwa wanafuatanga tu any other way.
I have different friends.
Do you have male friends?
Yeah.
You do have male friends?
Yes, I do.
Do they nini their nini on you? Do they pull their moves? Unajua? So to them, wewe ni sister yao fulani apparently.
Wallahi, I swear, no.
Bana yenyewe.
Okay, so na behavingi kama bro to some extent.
Oh.
Eh.
So you don't give them enough nini to enough room to kujibonga.
Ah, no, sina bro. Sina bro. Like me hata I think I prefer male friends because hawajuangi kudanganya, like watakwambia the real thing, hawatakuficha.
You need to. Eh.
Unajua kuna
Mimi naacha nikwambie kweli, hakuna mvulana anataka kuwa rafiki yako ba. Hao wavulana wote wanataka tu kupata a piece of you. Kuna mvulana rafiki yako pale.
Ah, sawa.
Ukitaka kujua hakuna, si basi siku moja tu ukunywa alafu ujipeleke mbele yao uone.
Kweli nikikunywa ile siku nilikuwa kina nani?
That will be sasa unajua kuna kitu inaitwa opportunity na timing, eh? So ndio opportunity imejiarise, umekata. But sasa timing sio poa, watu wamejaa. Or uko na wamuri wako wengine mademu wata make sure umefika home safely. Ungekuwa na huyu boy peke yake ndio umekata uone. Hiyo ingekuwa the perfect timing.
No comments.
Shame. Oh, okay, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
I won't, no.
But I'm just saying on an honest opinion, I don't think if there is any friendship between women and men.
Let me just,
The only thing that we do mostly is how to find a way and talk about sex or something sex related.
bana hiyo. No, my God.
We oh yeah, sawa basi.
No. Acha nikwambie, mi hata napenda kuwa na relationships with men juu watakufunza the meaning of risking. Like maisha si kunini
Yeah. Sasa ujue, ndio ufike hiyo stage na hao maboy washajaribu ile shot ya kukuuma ikakataa, ikabidi wamechukua hiyo yenye umewapatia kuwa friend zone. But ingekuwa tu in their own will, if they were to be asked honestly, bro, do you want to be this person's friend? No man, I want to be in her, in her room, for example.
I don't feel like arguing this.
I'm giving you the nini, na kufichulia masiri za ndani, za ndani, za ndani.
Ni sawa, okay. Imagine no. Okay, sawa.
Wewe endelea tu kudhani wavulana wanakuenzi kama best.
Wa
Utashtuka. Utashtuka.
acha ninyamazie. Acha ninyamazie hapo.
big up.
Ah, hebu tufunge hii kitu. Nasikia na sweat hapa vibaya. Sijui nini Ni pombe mmenipatia leo.
Umekuwa tu kisweat hata.
Hii pombe sijui ni fake. Hii pombe inafanya mtu ana sweat. Kwani ni chang'aa? Eh? We bana, hawa watu wanatengeneza hizi vitu za 47% bana. Well, check on that, check on that. Anyway, nataka by the way ni big up wasee leo. I'm beginning with you for showing up. Thank you so much. You've helped me by the way, unajua by the way leo ilikuwa ningetokea peke yangu, ninge kuongea peke yangu nini. Hii kitu inimulike peke yangu and all that.
So thanks so much for showing up, and you should continue showing up according to how you feel. I don't know how busy is your life after finished shule, but I need you in my podcast. I would say in my life. Nilikuwa naweza kuwa deep.
Nilikuwa
Naweza kuwa deep.
ningefanya tu time out.
Kwenda kwenda uteka maisha yako. Kwani am I that bad?
Time out. No, it's not like that.
Eh? By the way, I want to ask, by the way. I want to ask kwa watoto wenye wasaizi wako hapa ndani.
It's not like that.
Kwani shida ni mimi?
Ay, kwenda huko. Hebu endelea kupiga up.
For real, jumazee, unajua hii kitu ni ngori. Mapenzi nini, chungu, vitu ni mingi tu. Ninyoe dread. Mafans mazebu mniambie bana kama ni vitu ziko na swara mimi nitoe tu. Niende tu nitafute job. Unajua unaenda ujemaro alinyoa lakini yeye ni juu anaogopa baba yake. Hey bro. Hey, hey. Anyway, big up to you. Thanks so much for showing up and thank you so much for always showing up, always being available for us.
Yeah, welcome.
Yeah. Big up to ile hiyo, hey.
Wa.
Okay. Ah, but hiyo ni common language. Hiyo shit tunadu inaitwa aje tu big up.
Ni sawa.
As in, I'm not saying it in a bad way, but like, yeah.
Enye nafanya. Can your players dance? Inaitwa hivyo.
So kama wewe ni mtu and you specifically just want men with masculine physique. You don't need maybe mimi.
Players like unachezanga?
I'm also a player in ground by the way, bed to bed nini nini. I'm so active.
Bake basketball.
Oh, bake.
But yeah, I'm retired, I'm retired, I'm retired, I'm retired, I'm retired. I'm retired.
Oh, hata hiyo iko sawa. Any sport, any form of sport.
Si ndio?
Eh, see out.
I don't enjoy by the way walio uko na competition za kukulana. Inakuanga sport low key, spoon tennis and all that stuff.
Kula.
Kukulana, kukulana, kukulana. Eh?
Unaona nini?
Oh, you know kukulana. Zizi walio kuwa na sport ya kukula.
Crazy.
Unabisha na kukula.
Kwenda.
Unaona? So like je.
Unajua imetokea aje?
Imetokea kama anamalizanga job 6 p.m. anakimbia kwa nyumba.
Eh.
Ameenda kushughulikia wife.
Eh.
So we wacha tutoke hapa. Oh, and by the way, shout out, is it shout out or big up? Shout out to Yolo Brands. Kama unadai ku customize t-shirt, unadai customize, hizo majezi za whatever and all that shit. Well, what you guys are doing is preposterous.
Cameraman.
Anyway, shout out to Yolo Brands manze. Yeah. Na jina shout out mnilipe. And shout out to who else? To any other person who believes in my dream. You guys pray for me. Yeah.
Na BTS.
Cool.
Oh, behind the scene kama da so play a very kwanza leo tuko na watu though. I fact I want to shout them out. Shout out to she, shout out to Stacy, shout out to wewe unaitwa nani we boys?
Kameramani.
Uncle Lou na Madrigal hata Bifa, wale wote wenye wako na wako manze.
Cameraman.
Mimi nawapenda sana manze. Hii imekuwa episode 19 na venye niliwaambia mimi si mtu wenu mdinyo.
Sauti.
Oh, si nilisema guys manze Trika yuko lakini I guess the lakini bit is
Alisema before.
Oh, si BTS.
like Bana kata hiyo kitu brother, kata hiyo kitu. Nisaidie ni pombe. Nimetoka kwa hii shit. Nipatie, mnisaidie tu hii ni nini.
Before ipotee tena.
Baby girl, I'm not that careless by the way. Imagine it's just the stuff that imenikata. Ama leo I'm just clumsy today, but normally.
Okay.